Kwanza nimefurahi kuona mmejitokeza kwa wingi wenu kama hivi, na hii inaonyesha wazi kwamba mko tayari kusapoti lolote ambalo linaleta maendeleo kwenye nchi yetu, lakini lolote ambalo mnaona kwa namna moja au nyingine inaweza ikaleta chachu kwa vijana wetu au kwa wachezaji wetu katika nchi yetu ya Tanzania. Na tulichowaitia leo press hii ni ya Pazi, au sio bana, timu ya basketball, na kama mnavyojua mimi ni msemaji wa Pazi, na hapa kwenye meza kuu kushoto yupo serikali tunasema, ambaye kiuhalisia leo hao wanaitwa BMT, Baraza la Michezo Tanzania. Tunaye mzee wetu hapa ambaye yeye sasa anamwakilisha hapa waziri nadhani. Alafu hapa pembeni yangu naye president, rais wa timu ya Pazi, Musa Mzenji, lakini pembeni yangu tena hapa yupo katibu wa Pazi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunataka tuje tuwaambieni hapa. Kwanza tutaanza na shukurani kwa namna ambavyo kama mnakumbuka mara ya mwisho tuliwaaga hapa, tunaelekea South Africa kwa ajili ya mashindano. Tunaye katibu ataelezea namna ilivyokuwa, lakini pia tunao safari nyingine ambayo tumepata mwaliko nchini Rwanda. Leo usiku timu itaondoka kuelekea Rwanda. Katibu atatuelezea Rwanda kuna nini, lakini pia ataelezea nini kilichotokea South Africa kwa upana. Mimi babake na Levo kama msemaji wa timu ya Pazi, nashukuru sana serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo inatuunga mkono sisi kama timu ya basketball Tanzania Pazi. Kwa namna moja au nyingine viongozi wake aliowateua wamekuwa wakishirikiana na sisi kwa hatua moja mpaka nyingine bila kusita. Kila tunapohitaji wanafika. Ndio maana umeona leo hapa tunaye kiongozi kutoka BMT, Baraza la Michezo Tanzania. Kwa kuanza naomba ni, lakini pia tunaye Just Fit ambao wao siku zote wamekuwa wakituvisha ya jezi timu ya Pazi, na wao kazi yao kubwa wanauza vifaa vya michezo, nguo za michezo, za kukimbilia, za kuchezea mpira, kucheza basketball, michezo yote ambayo unaijua wewe. Just Fit kama wadhamini wetu wamekuwa wako bega kwa bega na sisi. Katibu, nadhani nikupe nafasi uweze kuelezea kwanza kuwashukuru, lakini pili utuelezee Rwanda leo hii. Nadhani tunaondoka saa 2 usiku Tunaelekea Rwanda, tunaenda kufanya nini?
Naitwa Nicholas Mihayo. Hapa nilipo ninaiwakilisha serikali nikiwa na maana anamwakilisha katibu mtendaji Baraza la Michezo ambaye anamwakilisha waziri anayewakilisha serikali. Kwa maana hiyo serikali ipo hapa. Kwanza kabisa napenda niwapongeze Pazi. Haya mashindano mnayokwenda kucheza huko mlikoalikwa ni mashindano ya mabingwa. Timu ambazo zimefanya vizuri katika nchi zao ndio wanakwenda kushiriki katika mashindano haya. Kwa maana hiyo Pazi mnastahili pongezi ya kila namna kwa kwenda kutuwakilisha sisi kama Watanzania. Nafikiri ni mfano wa kuigwa na timu zingine au vilabu vingine vinavyoshiriki michezo katika nchi yetu. Na Pazi ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri mara kwa mara, na nyinyi kushiriki katika mashindano nje ya nchi sio mara ya kwanza, na mara nyingi mmekuwa mkifanya vizuri. Hiyo mliofanya South Africa ni sehemu tu ya matokeo ya michezo. Siku zote huwezi kuwa unafanya vizuri au vinginevyo. Iko siku utaamka hivi, kuna siku utaamka hivi. Lakini cha msingi ni kwamba serikali inatambua safari yenu, serikali iko nyuma yenu, serikali inawaunga mkono, na tunawataka vilabu vingine vya mchezo kama huu wa mpira wa kikapu waweze kufanya vizuri au wawe nyinyi muwe mfano. Na nachotaka kingine, Mheshimiwa Rais, basketball ni mchezo ambao sasa hivi unachezwa katika shule za msingi UMITASHUMTA na sekondari UMISETA. Ina maana mchezo wenu huu wa mpira wa kikapu umekuwa haukuwepo katika michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA kwa muda mrefu. Kwa maana hiyo, kwa vile sasa hivi mchezo huu wa kikapu umeingizwa, nyinyi sasa hivi ndio mnatakiwa muwe mstari wa mbele katika kuonyesha dira ya mchezo huu huko mashuleni. Piteni kwenye mashule Pazi, mko maeneo ambayo mnafanyia mazoezi pale, kuna shule ya sekondari Zanaki, kuna shule ya msingi, kuna shule nyingi. Fanyeni kitu fulani kama Pazi, piteni katika shule, kaeni na watoto, waonyesheni mchezo, wapeni hata mipira, mna speed up reaction ya mchezo kuendelea kukua. Msibaki tu kama Pazi, mnakwenda Rwanda, mnakwenda Burundi, kitu gani kingine mnakifanya as returns kwa jamii? Kwa hiyo lazima kuna kitu mkifanye kwa jamii. Jamii inakuja kuangalia, inawasapoti, mnawapa burudani. Sasa nyinyi mnatoa nini kwa jamii? Kwa hiyo nakuomba sana Rais Pazi, Tengenezeni hata utaratibu mdogo, piteni kwenye mashule, mnaorganize mashindano ya watoto wadogo katika shule za msingi na sekondari, mnawapa mpira kwa kushirikiana na shirikisho. Hapo mtakuwa mmefanya vizuri. Kwa hiyo kama serikali hatuna maneno mengi sana ya kusema zaidi ya kuwapongeza sana, lakini nimpongeze sana Outfit. Outfit, kitendo unachokifanya ni cha kiungwana, ni kitendo cha kizalendo sana. Ni mara chache sana vitu kama hivi watu wanafanya. Na nafurahi umesema ukweli kwamba huko nyuma ulikuwa unaangalia sana michezo mingine na hasa mpira wa miguu. Zile sasa hivi zimepita, tunaingia katika michezo mingine na mmojawapo ni huu wa mpira wa kikapu. Kwa hiyo naomba nikupongeze sana Outfit kwa kitu ambacho unakifanya.
Just fit wanaita.
Just Fit, I'm sorry, Just Fit. Naomba nikupongeze sana na uhakika ukifanya hivyo utaendelea kubarikiwa, biashara yako itakuwa nzuri. Na hii timu, niwaambie kitu kimoja pale. Mkienda kule na mkafanya vibaya, mmemwangusha Just Fit.
Yes.
Mkienda kule mkafanya vizuri, angalieni makampuni makubwa kama Nike na Adidas. Wanapenda waone brand yao inatumiwa vizuri. Ukishinda umevaa Adidas, yule Adidas anaweza kaongeza kitu fulani kwako. Sasa nyinyi mnakwenda kuongeza nini kwa Outfit ili aendelee kusema mimi basket Pazi nitakuwa nao milele? Kwa hiyo nendeni kule mkashinde, serikali iko nyuma yenu. Mkirudi toeni taarifa mapema, mmekuja na ubingwa, basi serikali siku zote ndo kazi yetu, tunaweza kuja kuwapokea kama klabu ambayo imefanya vizuri katika kuikilisha nchi yetu ya Tanzania. Naomba niwashukuru sana waandishi wa habari.
Juzi serikali ilitangaza namna ambavyo watu wanatakiwa wachangie timu zetu za taifa kusupport michezo Tanzania, na makampuni mbalimbali pamoja na wizara zilichangia. Timu yetu ya taifa jana imetolewa kwenye mashindano, lakini wamepambana vijana, na tuna mashindano mengine tofauti na timu hii ya taifa ya wanaume. Tuna mashindano mengine yanakuja ya timu ya taifa ya wanawake, timu ya taifa ya walemavu. Yote hawa wote wanatangaza nchi yetu, na ndio maana sisi Pazi pia lolote ambalo tunalifanya ambalo tunaamini tutaenda kuitangaza nchi yetu, tunashirikisha serikali kwa pamoja ili wajue kwamba Pazi shughuli tunaifanya. Siku zote tumekuwa tunakaa na rais wa Pazi haongei chochote. Au sio bwana? Leo naomba Mr. Mzenji uongee lolote na waandishi wa habari, kwa sababu umekuwa unajituma sana kuhakikisha timu ya Pazi inapiga hatua.